Lakini wa ghafla. Kwa hiyo nikasema kwamba sitawasubirisha, nitakuja naye live hapa tuweze kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Ni mchambuzi mzuri wa soka, kwa hiyo ningependa tukaribia hapa tuweze kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusu kiufundi na kuhusu jinsi ambavyo klabu yetu inaendelea, na baada ya kuona ile mechi ya juzi tukitoka sare ya 1-1 na klabu ya Fulham, tungependa kujua pia mtazamo wake, lakini pia kuhusu dirisha la usajili imeendaje na mambo kama hayo. Karibu sana popote pale ulipo. Leo ni live ya mapema kidogo, lakini tutapata content nyingi sana. Kwa hivyo kaa chini, pumzika. Kama uko safarini, vaa earphone. Kama uko kwenye daladala, itakuwa ni muda mzuri wa kuweza kupata content, lakini pia kumbuka kwamba unaweza kutuachia maoni yako hapo chini na tutafurahi sana kuyapokea maoni yako yote na tutafurahi sana kuyajibu tukiwa live. Pia ukiwa na swali unaweza ukamuuliza mgeni wetu na atafurahi sana kukujibu. Okay, asanteni nyote. Kwa hivyo tutaanza muda si mrefu, nasubiri mgeni huyu aweze kuingia hapa live tuweze kupata mazungumzo, na naona mgeni wetu amefika. Karibu sana mzee wangu, habari ya majukumu?
Habari ni nzuri bwana, namshukuru Mungu, majukumu yanaenda vizuri. Sijui kwa upande wako bwana.
Aisemi niko poa sana. Naona wadau wetu hapa leo hawajazoea live ya saa 11 kidogo, kwa hiyo naona wanachelewa kidogo kuingia, kwa hiyo tutawapa muda kidogo waweze kujoin ili wasiweze kukosa content ambazo leo tumeandaa. Unajua kwa kawaida huwa tunafanya live saa 3 saa 4 usiku, kwa hiyo naona kidogo movement imekuwa kidogo ya kuchelewa, lakini naamini kwamba mpaka wanafika tutakuwa tuko vizuri sana. Habari ya wapi mzee wangu?
Hii habari ya Dar es Salaam bwana, maeneo ya Masaki huku.
Uko poa kaka?
Niko poa.
Sawa, naona Dar es Salaam siku hizi kumekuwa na baridi kama vile tuko mkoani siku hizi, sio kama vile ambavyo tumezoea hali ya hewa.
Ni kweli hali ya hewa ya Dar es Salaam imebadilika kweli kweli.
Sawa, yeah. Sawa, karibu sana. Najua nimepata nafasi hii ya kuweza kukukaribisha kwenye chaneli yetu ya United Redverse. Wengi wangependa kusikia maoni yako kuhusu mambo kadhaa ya kuhusu Manchester United, lakini naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana. Karibu sana kwenye familia yetu, lakini pia mashabiki ambao mnaingia sasa hivi, mnaweza huyu anayejiunga nasi leo ni mchambuzi wa soka, lakini pia mtaalamu wa mambo haya ya kiufundi kidogo, anaitwa Bwana Jackson Sillo. Unaweza atajitambulisha vizuri, atawaeleza mnaweza mkampata wapi pia kwa content zake nyingine, itakuwa vizuri, lakini ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha sana katika session ya leo. Karibu mzee wangu.
Shukran sana bwana Dr. Nandez. Na mimi nimekaribia vizuri na tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wadau na kuwapa mambo ya kiufundi ili waweze kuelewa mambo kadhaa ambayo pengine yalileta utata kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, asante sana. Naona watu wameanza kuwa wengi. Kwa hiyo ikiwa kuna swali ungependa kumuuliza mchambuzi wetu leo, unaweza uka drop hapo kwenye comment, tutajaribu kumpa aweze kuyajibu kadri ambavyo inawezekana kulingana na muda wake. Najua muda wake sio mwingi sana, lakini angalau utatumia wakati vizuri. Naomba tuende moja kwa moja kwenye point, tuanze kidogo tuzungumze kwa ufupi mechi ya juzi ambayo United ilitoka sare ya 1-1 na dhidi ya Fulham, katika mechi ambayo kusema ukweli watu wengi walitarajia kitu tofauti na kile ambacho alikiona kwenye mchezo ule. Watu wengi walitarajia kwamba kutokana na ile performance ambayo United alionyesha dhidi ya Arsenal licha ya kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0, watu waliamini kwamba mechi ya Fulham itakuwa ni mechi rahisi kwa United, ni mechi ambayo United ataonyesha kiwango bora zaidi na anaweza kupata matokeo, lakini unfortunately haijaenda kama vile ambavyo ilienda. Lakini kabla hatujaanza kwenye comment hizo, naomba kwanza ujitambulishe, waambie wadau ni nani, unatokea wapi, wanaweza kukupataje, alafu tutaenda moja kwa moja kwenye swali hili ambalo nimekuuliza. Karibu sana Bwana Sillo.
Shukran sana. Nafikiri kwa majina yangu kama ambavyo umenitambulisha awali, binafsi naitwa Jackson Sillo, ni mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia ni kocha wa mpira wa miguu, na kwenye mitandao ya kijamii Instagram unapatikana kama Jackson Sillo, Facebook Jackson Sillo, na mitandao mingine yote ya kijamii pia inapatikana kwa jina hilo hilo la Jackson Sillo. Lakini nikirejea kwenye swali lako Dr. Nandez, mchezo uliopita Fulham dhidi ya Manchester United ulikuwa ni miongoni mwa mechi nyingine ngumu zaidi, kwa sababu nafikiri ukijaribu kuwatazama Fulham katika mechi yao iliyopita dhidi ya Brighton walipata sare ya bao 1-1, Na katika ule mchezo mwalimu alianza kumtumia mtu kama Raul Jimenez ambaye hakuwa katika ubora mkubwa sana, lakini unaona Marco Silva mechi iliyofuata dhidi ya Fulham akafanya mabadiliko kwenye eneo la ushambuliaji, akamtumia Muniz ambaye nafikiri alisumbua sana safu ya ulinzi ya Manchester United. Lakini kwa upande wa Manchester United nafikiri changamoto ni ile ile tu, Dr. Nandez, namna ambavyo timu inatengeneza mashambulizi kutokea eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Ukitazama mwalimu kwenye mechi dhidi ya Fulham alimtumia Matheus Cunha kama namba 9 ambaye kiukweli si namba 9 kiasili, lakini alilazimisha tu kumtumia kwenye ile mechi. Mason Mount pamoja na Bryan Mbeumo walikuwa wakicheza nyuma yake. Kwa hiyo kuna muda ulikuwa unaona timu inakuwa disorganized katika kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri sijajua kwa nini mwalimu anaacha kumtumia mtu kama Benjamin Sesko kwenye kikosi cha kwanza. Mechi ya pili mfululizo bado hajamtumia, na pengine labda kwa maoni yangu nafikiri kama angemtumia ingeongeza chachu ya United kuweza kupata matokeo katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu ambayo imeamuliwa pia na United kukosa ufanisi katika eneo la ushambuliaji, lakini hata kwenye eneo lao la kiungo pia United bado ina shida. Namna ambavyo Casemiro anapishana na Bruno Fernandes imekuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mapema sana kutabiri, lakini kiukweli Nandez si mwanzo mzuri sana kwa United. Michezo miwili katika alama 6 tayari timu imeshadondosha alama 5.
Yeah, kusema kweli mimi binafsi nilikuwa frustrated baada ya tu kuona kikosi kimetoka, lakini unajua si mwisho wa siku sisi ni mashabiki. Kuna vitu vingine huenda hatuvijui mazoezini, kuna vitu vingine hatujui labda fitness ya mtu ikoje, lakini kwa hali ya klabu ilivyo kwa sasa hivi watu wengi tulitarajia kwamba kuona angalau kumuona Benjamin Sesko akipewa nafasi kubwa zaidi, lakini tulimuona pia akiingia kipindi cha pili na aliingia mapema kidogo, nafikiri kwa dakika kama ya 60 hivi, aliingia kidogo mapema kidogo kuliko ule mchezo mwingine uliopita. Uliongelea kidogo kuhusu bench. Ukiangalia jinsi bench la Manchester United lilivyokuwa na alipoingia Benjamin Sesko, lakini na bench la Fulham lilivyokuwa na alivyoingia kina Emile Smith Rowe na wengine. Mimi binafsi nafikiri kulikuwa kuna shida kwenye benchi letu pia kwamba inaonekana kama kocha hakuwa na options nzuri za kuweza kubadili mchezo. Sijui kiufundi hilo nalionaje, kwa sababu ninaona kama vile option ya Ruben Amorim iliyobaki ni kama vile timu ikitafuta matokeo ni kumuingiza Harry Maguire kwenye box tu, ni kumuingiza Harry Maguire kama striker. Imekuwa hivyo, imekuwa tabia yake ya kuendelea. Kiufundi hiyo naona imekaaje? Yaani kwamba hatuna benchi ambayo inatosha kubadilisha matokeo ikiwa hali ni ngumu, ama kwa nini Ruben Amorim anaamua kufanya hivyo?
Nafikiri pia benchi la ufundi na changamoto. Ruben Amorim ni miongoni mwa walimu ambao wamekuwa na misimamo sana. Kile ambacho anakiamini wao ndio imekuwa kitu ambacho anaenda kukitumia moja kwa moja. Ni mwalimu ambaye haamini katika innovations, kwa maana ya kuinnovate baadhi ya vitu na kubadilika kulingana na hali ya mchezo. Ukitazama kwenye ile mechi muda mwingi Bryan Mbeumo alikuwa akisumbuka sana katika eneo la ushambuliaji. Ametengeneza nafasi nyingi, lakini kila nafasi ambayo ametengeneza Matheus Cunha ambaye ndo alikuwa anasubiriwa kama mshambuliaji wa mwisho kwenda kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa na viungo washambuliaji, muda mwingi hakuwa katika hilo eneo. Kwa hiyo hata mwalimu mabadiliko ambayo amekuja kuyafanya hayakuwa ya kwenda kusaidia timu kuweza kupata matokeo. Bwana mdogo Amad Diallo alipata pia nafasi lakini naye unaona nafasi ambayo alienda kuchezeshwa haikuwa nafasi ambayo inampa uhuru wa yeye kuweza kucheza vizuri katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri ukitoa changamoto ya wachezaji nafikiri benchi la ufundi pia kwa mwalimu Ruben Amorim wanapaswa kubadilika. Inaweza ikawa ni mapema kuyazungumza haya kwa sababu ndio kwanza mchezo wa pili, bado michezo 36 mbele, lakini kiuhalisia kwa namna ambavyo timu inacheza, kwa namna ambavyo timu imekuwa ikitengeneza mashambulizi, balance ya timu kwenye transition, kwa maana ile negative transition timu inapokuwa ina mpira na kwenye positive transition timu inapokuwa haina mpira, kiukweli kwenye hizi moment kubwa mbili huioni United ambayo imekuwa ikiflow vizuri. Nafikiri kitu ambacho labda kimebadilika kwa sasa hivi kwa United, Dr. Nandez, ni kwenye kupiga pasi. Nilikuwa naangalia mechi iliyopita dhidi ya Arsenal, timu inafanya build up vizuri kutokea chini eneo la kiungo kwenda ushambuliaji, lakini kinachokosekana kwa United ni ule ufanisi wa kutengeneza nafasi. Yaani balance ya timu inapotea kuanzia eneo ambalo anacheza Bruno Fernandes kwenda mpaka kwenye eneo la washambuliaji. Kwa hiyo hili limekaa zaidi kimbinu, ni benchi la ufundi, kwa sababu mwalimu aina ya wachezaji ambao walikuwa anawahitaji kwenye kikosi ikiwemo Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, wote wamekuja kwenye klabu. Maana yake ni kwamba changamoto sasa imebaki kwa mwalimu. Je, umeshaletewa human resources zote, kwa maana rasilimali watu ambazo ulizihitaji, wachezaji wote ambao uliwahitaji wamefika kwenye kikosi, lakini wewe sasa utawatumia vipi? Ndio changamoto ya mwalimu ambao naiona mpaka sasa, kwa sababu nafikiri hata kuto kumtumia kwa Sesko ni kama vile Amorim anaumiza kichwa pia kwamba nitamtumiaje mchezaji huyu ili aweze kwenda kutengeneza partnership nzuri pale mbele akiwa na Cunha pamoja na
Mbeumo.
Brian Dr. Nandez, lakini pengine labda tujipe muda kwa sababu ligi bado ndo imeanza, labda timu itabadilika huko mbele.
Asante sana kwa komenti zako. Kuna kitu hapa tuzungumze kuhusu, umeongelea kidogo kuhusu formation ambayo Ruben Amorim anaitumia. Nimeona baada ya mchezo dhidi ya, of course mechi dhidi ya Arsenal tulikuwa na mchezo mzuri sana japo hatukupata matokeo, lakini nimeona mechi dhidi ya Fulham watu wamerudi tena upya kwenye mitandao ya kijamii. Wachambuzi wengi wa soka nimeona hata wengi wa Tanzania hapa na maeneo mengine wanaanza kuulizia maswali tena, ku question mfumo ambao system ambayo Ruben Amorim anaitumia, wakisema kwamba mfumo huu labda wanautilia mashaka ubora wa mfumo, kwamba kwa aina ya mfumo anaotumia hawezi kutoboa na unafanya maisha kuwa magumu. Watu wengine wameshaanza kutengeneza vikosi vyao wakiamini kwamba akienda kwenye back four, akienda kwenye pivot, kwenye wanasema kwenye diamond shape, labda inaweza ikawa timu rahisi kwake kuweza kupata matokeo kuliko sasa hivi. Wewe hilo unalionaje? Je, unafikiri pia mfumo wake labda unaweza kuwa changamoto na unaona akitoboa akiwa na mfumo huu huu ama labda tumpe muda zaidi?
Tumia kucheza na walimu ya nafikiri aina ya mfumo ambao anautumia ni mfumo ambao una changamoto kidogo.
Unanipata?
Ni aina ya mfumo ambao alikuwa akiutumia akiwa na Sporting Lisbon msimu uliopita, kucheza na walinzi watatu nyuma, lakini lazima tukubali ubora wa ligi ya Ureno na ubora wa ligi ya England ni vitu viwili tofauti. Maana yake ni kwamba ushindani ni mkubwa, lakini mwalimu lazima ubadilike kifalsafa, lazima ubadilike kimbinu kutokana na mazingira ambayo unaenda kukutana nayo. Kwa hiyo aina ya mfumo ambao amekuwa akicheza nao ni mfumo ambao kwanza unatengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika eneo la kiungo, lakini ni mfumo ambao haukupi balance ya timu pale ambapo unakuwa unashambuliwa, kwa sababu obviously utakuwa na idadi ndogo ya wachezaji, kwa hiyo hata ile compactness ya timu inakuwa haipo. Kwa hiyo mianya mingi inakuwa imeachwa na mnakuwa ni rahisi timu pinzani kuwafungua. Kwa hiyo nafikiri si vibaya, kwa sababu mifumo hii imekuwa ikibadilika mara kwa mara, na mfumo ndio unaokupa system, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana kati ya formation na system. Ukizungumza formation, maana yake ni setup of the team, kwamba timu utaipangilia vipi katika umbo labda la 4-4-2, 3-5-2, 4-1-4-1 na mifumo mingine. Lakini ukizungumzia system ni how timu inaenda kucheza sasa, namna ambayo timu inaenda kucheza. Kwa hiyo formation ndiyo inayoenda kutengeneza system. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa Ruben Amorim formation ambayo amekuwa akiitumia, nafikiri pia imekuwa ina changamoto. Pengine labda angeama kwenda na front 3 kwa maana ya 4-3-3, nafikiri ni mfumo ambao pengine ungeweza ukampa namna nzuri ya kucheza, kwa sababu ana Bryan Mbeumo, ana Matheus Cunha, ana Benjamin Sesko, ni aina ya wachezaji ambao ni wazuri zaidi kutokea maeneo ya pembeni, na ukicheza mfumo huu unakupa balance ya timu hata pale ambapo mtakuwa mmepoteza mpira. Kwa hiyo nafikiri namna ambavyo mwalimu anacheza, mfumo ambao amekuwa akiutumia, naungana na wewe pia kwamba ni mfumo ambao kuna muda umekuwa ukinyima United fursa ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini hata nafasi ambazo wanazitengeneza wamekuwa wakikosa ufanisi wa kutumia nafasi hizo kutokana na aina ya mfumo ambao wamekuwa wakiucheza unawafanya muda mwingi wachezaji wawe mbali na matukio yale ya muhimu katika eneo la ushambuliaji.
Yeah, jamani tumepata kitu kipi hapa kutoka kwa mchambuzi ambacho hata mimi sikukijua. Huyu amesema ni kocha jamani wa mpira. Kwa hiyo naomba tusikize comment hapa, content. Hapa amesema kwamba mfumo formation ndiyo inatengeneza system. Kwa hiyo system haimaanishi kwamba ndo formation. Nafikiri hiki ni kitu kipi ambacho watu wengi leo ambao tuko hapa tunatazama tumejifunza. Kwa hiyo yani kwa hiyo mtu anaweza kuwa na formation ile lakini bado system ni jinsi ambavyo timu inatengeneza, si ndio? Maana yake build up na kwenda kwenye kutengeneza magoli na jinsi timu ambavyo ina defend. Formation ni kwenye makaratasi tu kwamba yupi akae wapi, si ndio maana yake? Lakini kwenye system ni jinsi ambavyo mta approach mchezo husika. Nafikiri ndio anachomaanisha mchambuzi wetu. Hiki ni kitu ambacho tumejifunza. Sawa, tumepata vizuri hapo. Kwa hiyo kuhusu system hii ambayo tulikuwa tunaongelea na hii formation ambayo anaitumia, nimeona pia baadhi ya watu wengine wanasema kwamba labda Ruben Amorim system yake sio mbovu kiasi hicho, ama hii formation ambayo anaitumia labda sio haina shida kubwa sana kiasi hicho, lakini kwamba tatizo ni kwamba labda ni formation ambayo inahitaji personnels muhimu, yani ni formation ambayo inahitaji watu fulani speciality, yani watu ambao ni special kwenye nafasi zao. Yani kwa mfano unapoongelea wing back upate wing back kweli. Sasa wengine wanachelea kusema kwamba labda ana hao watu ambao kwa sasa wanaweza kuinteract vizuri na mfumo wake, na hiyo inampa wakati mgumu kuweza wachezaji kuinterpret kile ambacho anawaelekeza mazoezini kwenye mechi. Hilo wewe unalizungumzaje? Labda unaamini kwamba labda kikosi bado ni finyu kwa sababu hajapata watu ambao wanafaa zaidi kwenye system yake anayotumia?
Mimi kwenye hilo naweza nikaunga mkono hoja kwa asilimia ndogo tu. Nafikiri labda changamoto ambayo naiona kwa sasa kwa United ni katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo la namba 6 kwa maana ya kiungo mkabaji. Casemiro amekuwa akipewa majukumu mengi mazito na makubwa kulinganisha na uwezo wake. Nafikiri mechi kadha wa kadha tumeona namna ambavyo ana struggle kucheza katika eneo la kiungo mkabaji. Umri nao umesogea, lakini ni mchezaji ambaye ameshatumika sana tangia yupo Real Madrid na timu nyingine nyingi tu. Kwa hiyo mpaka anakuja United kwa sasa hivi bado nafikiri ubora wake si mkubwa sana kwa sasa. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwangu kama ninamtetea Amorim basi nitamtetea hapo pia, eneo la namba 6 United ina changamoto, lakini eneo lingine ni eneo la goalkeeper pia Dr. Nandez. Nafikiri hili ni eneo ambalo tumekuwa tukizungumza mara kwa mara hata katika vipindi ambavyo tumekuwa tukikutana. United imekuwa ina changamoto sana. Bayindir namna ambavyo amekuwa akicheza, makosa yamekuwa mengi sana. Hata goli ambalo ametoka kufungwa dhidi ya Arsenal mechi iliyopita ilitokana na makosa yake, umepigwa mpira wa kona, lakini namna ambavyo aliutema ilikuwa changamoto. Kwa hiyo katika swali lako hilo, mimi naunga mkono hoja katika fact hizo mbili ama katika hayo maeneo mawili, kwa maana ya eneo la goalkeeper na eneo la kiungo mkabaji. Ni eneo ambalo kiuhalisia kiukweli United lina mapungufu kiufundi, lakini bado mwalimu kile ambacho alikihitaji katika eneo la ushambuliaji ametimiziwa kwa 100%. Aina ya wachezaji ambao wamekuja, profile zao ni kubwa, performance zao ni kubwa huko walipotoka. Kwa hiyo bado mwalimu pia ana changamoto ya namna ambavyo anaweza akatengeneza shape nzuri ya ushambuliaji, kwa sababu kuwa tu na changamoto kwenye goalkeeper, kuwa na changamoto na namba 6 haikuzuii wewe kutengeneza nafasi nzuri za kufunga na kuweza kupata mabao. Maana yake ni kwamba kuna hiyo changamoto ambayo binafsi naiona katika eneo la kiungo mkabaji, lakini eneo la goalkeeper. Lakini kuhusiana na maeneo ya mbele huku siwezi kumtetea Amorim. Eneo ambalo labda naweza nikamtetea ni eneo la kiungo hapo namba 6 na goalkeeper kama ambavyo nimezungumza hapo awali.
Yeah, nafikiri hapo ni kwa sehemu kubwa wengi wanakubaliana na wewe kabisa kwamba kwenye swala la kiungo kuna changamoto, na ndio maana nafikiri Manchester walihitaji kumsajili Carlos Baleba kama miongoni mwa suluhisho la midfield. Lakini so far taarifa ambazo tumepata leo, kwa watazamaji pia ambao wanatusikiliza hapa, taarifa ambayo nimepata leo kutoka kwa The Athletic pamoja na David Ornstein amefafanua kwamba kwa hali ilivyo sasa, Huenda Manchester wasisajili kiungo kabisa kwenye dirisha kwa muda uliobaki wa dirisha. Inaonekana kwamba usajili wa mwisho ufanyika utakuwa ni wa goalkeeper Senne Lammens, na muda mfupi uliopita hapa tumeongelea kuhusu goalkeeper, jinsi ambavyo goalkeeper amekuwa sehemu muhimu sana ya klabu yetu toka zamani. Andre Onana amekuwa na makosa mengi sana, lakini pia Altay Bayindir pia na amekuwa na makosa mengi ambayo wakati mwingine yanatugharimu mchezo na points. Kwa hiyo hiyo nafikiri kwenye swala la kiungo nafikiri tunakubaliana hapo, lakini kuhusu kiungo na timu kwa ujumla, tumeona kwenye timu kumekuwa na ingizo la Mbeumo Cunha ambao ni direct kabisa ya watu ambao walikuwa wanawahitaji, ni watu ambao ni tailor made kwa ajili ya mfumo ambao Ruben Amorim anautumia. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na Bruno Fernandes ambaye alikuwa ni mtu mzuri sana akitumika chini ya mshambuliaji akiwa kama kiungo mshambuliaji mwenyewe ambaye alikuwa anafanya kazi zote sana za kufunga na pia kuassist nafasi kubwa za magoli. Lakini uwepo wa Cunha na Mbeumo maana yake inamaanisha kwamba obvious wao ndo watakuwa katika system ambayo anatumia Ruben Amorim, obvious wao ndo watakuwa wanacheza pale nyuma ya mshambuliaji na analazimika kumtumia Bruno Fernandes chini zaidi kuliko vile ambavyo tumetazamia. Wewe kwa maoni yako kiufundi unafikiri hii inaweza ikawa ni moja ya changamoto kubwa sana kulazimika kumtumia Bruno chini, kwa sababu inaonekana kwamba labda hatupati ubora wa Bruno Fernandes, ama labda Ruben Amorim anahitaji kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kuona jinsi ambavyo anaweza akawatumia Mbeumo, Cunha na Bruno katika timu moja?
Nafikiri hapo kuna mambo makubwa mawili. Kwanza, nafasi ambayo Bruno Fernandes anatumika kiukweli kwa msimu huu tangia msimu umeanza ni changamoto. Nafasi ambayo Bruno anatumika zaidi sasa hivi anatumika zaidi kama kiungo wa chini, kitu ambacho kwenye matukio mengi ya United wakiwa na mpira katika eneo la ushambuliaji humuoni Bruno Fernandes, ambaye ukizungumza mafanikio ya msimu uliopita ya United kufika mpaka hatua nzuri kwenye michuano ya UEFA Europa League, kushika nafasi ambayo hata wameipata kwenye EPL na mashindano mengine imetokana na mchango wa Bruno Fernandes katika kufunga. Kwa hiyo nafikiri nafasi ambayo Bruno anatumika ni changamoto, lakini kama mwalimu anahitaji kuwatumia wachezaji wote watatu kwa maana ya Matheus Cunha, Bryan Mbeumo pamoja na Bruno Fernandes katika eneo la ushambuliaji, inawezekana pia. Ndio maana awali kabisa, kama utakumbuka, Dr. Nandez, nilikukueleza kuhusiana na mfumo wa 4-3-3. Aina ya wachezaji ambao wanao kwa sasa hivi kwa United si wale ambao tunasema ni ma center forward kiasili, kwa maana wale washambuliaji wa kati kiasili. Ni United ambayo kwa sasa ina aina ya washambuliaji ambao ni wazuri zaidi kutokea maeneo ya pembeni. Kwa hiyo unapokuwa na washambuliaji wa namna hii, na maana mfumo mzuri ambao unaweza kukupa balance nzuri ya timu ni kutumia formation ya 4-3-3, lakini si formation ambayo pengine Amorim anaitumia kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri Bruno eneo ambalo anachezeshwa kwa sasa ni changamoto, lakini kuwatumia hao wachezaji watatu kwa maana ya Matheus Cunha, Bruno Fernandes pamoja na Bryan Mbeumo inawezekana, lakini mwalimu itabidi abadilishe formation ya timu ili kutengeneza balance nzuri ya timu katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama United ya sasa, Dr. Nandez, haina changamoto katika eneo la ulinzi, eneo la kiungo, kiuchezaji, ukiacha hayo mapungufu ya namba 6, mapungufu ya golikipa, lakini eneo la kiungo la kiulinzi United haina changamoto. Changamoto ya United ambayo nimeiona kwa sasa ni eneo la ushambuliaji. Nafasi wanazotengeneza ni chache, na hizo chache wanazotengeneza wamekosa ufanisi wa kuzitumia. Mechi dhidi ya Arsenal tumeona hiyo, mechi dhidi ya Fulham pia tumeona hilo. Kwa hiyo nafikiri mabadiliko ya haraka kweli kweli yanahitajika kimfumo ili kuhakikisha kwamba timu ina flow vizuri kutoka chini kwenda mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Asante sana, nafikiri umeelezea vizuri hapo. Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri, maanake kwa hali ilivyo sasa, kwa mfumo anaotumia Ruben Amorim wa kwanza na mabeki watatu, alafu na viungo wale wa wing back, viungo wawili chini na washambuliaji watatu, lakini wawili wakiwa chini. Kwa maelezo yake ni kwamba huo mfumo hauwezi kuwork na Bruno na Cunha na Mbeumo, kwa sababu Bruno akicheza chini maanake hatuwezi kupata product yake nzuri.
Ni kweli kabisa, yani ni mfumo ambao utakuwa ni mgumu. Ni kurejesha nyuma kidogo, ukiitazama Brentford ya msimu uliopita, safu ya ushambuliaji ilikuwa inaongozwa na Yoane Wissa pamoja na Bryan Mbeumo, na Mbeumo amefunga goli 10 plus msimu uliopita kwenye EPL, ametoa asisti za kutosha.
Kwa nini aliweza kuyafanya haya yote? Kwa sababu alipewa uhuru wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo ukitazama kwa sasa hivi Mbeumo amekuwa akichezeshwa zaidi nyuma ya mshambuliaji, kitu ambacho kinapunguza pia ufanisi wa yeye kwenda kushambulia. Kwa hiyo United ina wachezaji wazuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini changamoto ni position ambazo wamekuwa wakipewa kuzitumikia uwanjani, ndio kitu ambacho kimekuwa kikipunguza ule ufanisi wao wa kucheza. Kuna muda bwana, unaweza ukabaki unamlaumu mchezaji, unaweza ukasema mchezaji hana performance nzuri, lakini maelekezo yapi ambayo anapewa na mwalimu ili kuja kutumikia uwanjani? Na ndio maana tumekuwa tukiona mifano mingi Dr. Nandez, unakuta mchezaji anatoka timu moja anakuwa amefanya vizuri, anaenda timu nyingine anaenda kuharibu kabisa. Si kwamba ni yeye ndo anaharibu, kuna muda pia mifumo hii ya walimu ambao anakutana nayo inakuwa inachangia pia kuondoa ile performance ya mchezaji. Ndio kitu ambacho kinamkuta sasa hivi Bryan Mbeumo. Bado hatujaona yale makali yake katika hii michezo miwili, ni kwa sababu pia aina mfumo ambao Amorim amekuwa akiutumia umekuwa unamnyima uhuru Mbeumo kutumika zaidi katika eneo la ushambuliaji. Yaani nafasi ambayo anaichezea kwa sasa hivi akiwa United ni tofauti na namna ambavyo alikuwa akicheza akiwa na Brentford.
Asante sana, nafikiri umeongea vizuri hapo, tumeelewa. Kwa hiyo Ruben Amorim lazima akubali kuwa mnyumbulifu ili kuweza kupata matokeo ya timu yake, lakini alishasema kwamba yeye ataendelea kufanya kile ambacho anaamini kwamba ndio ubora wake, na tumuombee tu, kwa sababu kwa hali ilivyo huenda watu wakaondoka na kichwa chake muda si mrefu. Nimeanza kuona watu wengi sana wakipiga kelele mtandaoni kwamba ikiwa hali ni hivi basi Ruben Amorim afiki Christmas. Unaonaje? Unafikiri anatoboa kwa staili hii kweli? Tunafika?
Nafikiri hatoweza kutoboa kama itakuwa timu haitopata matokeo mazuri, kwa sababu sasa hivi unajua kitu ambacho nafikiri kinampa kiburi Amorim ni kwa sababu ndio kwanza mechi ya pili, bado kuna michezo 36 mbele, lakini nafikiri hata uongozi wenyewe unajaribu kutazama pengine labda mechi 10 zijazo ama mechi 15 zijazo zitatoa taswira United iko wapi. Kwa hiyo kwangu nafikiri tukifika labda raundi ya 10 hivi at least, kama bado mambo yatakuwa mabaya, basi tusitarajie kuendelea kumuona Amorim akiwa katika viunga vya Old Trafford.
Mimi naamini kwamba bodi imeamua kubaki naye. Naamini kwamba bodi imeamua kumpa nafasi na kumpa muda, kwa sababu walijua kwamba kocha anayekuja atakuja ni kocha ambaye atapitia wakati mgumu kutokana na aina ya mfumo anaotumia. Lakini naamini kabisa kwamba kwa klabu kama Manchester United, pressure waliokuwa nayo wamiliki na kila mtu, matokeo asipolipa mwisho wa siku lazima watamula tu kichwa. Sidhani kama ataenda kumvumilia. Na Ruben Amorim nafikiri lazima atafute namna ya kwenda na mfumo wake, huwa anataka kwenda, lakini lazima pia atafute namna ya kupata matokeo. Hilo unafikiri lipo kwenye akili yake kiasi gani? Kwa sababu niliona juzi kwenye press conference aliongelea kuhusu wachezaji wake kwamba wachezaji wake inaonekana kwamba kutokana na kupoteza michezo mingi msimu uliopita na kutamani zaidi kushinda mechi ya juzi ya Fulham baada ya kupata goli la kwanza, walikuwa na waza zaidi matokeo kuliko performance, na hiyo ikafanya wa drop off, washindwe kufanya kama walivyocheza kipindi cha kwanza, na mwisho wa siku wakaruhusu goli. Yeye anaamini kwamba ilikuwa ni mentality issue, kwamba wao walifikiria zaidi matokeo baada ya kufikia mchezo. Je, unafikiri hilo kwake pia liko kwenye akili kwamba anajua kabisa kwamba hali ikiendelea hivi matokeo lazima yapatikane licha ya kwamba sifanyi vizuri au otherwise I'm gonna be sacked?
Inawezekana kwa sababu unajua walimu hawa ndio wanaokaa na wachezaji kambini, wanakaa kwenye sehemu za mazoezi, vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo walimu wanajua mambo mengi sana kuhusiana na timu. Sisi hapa tupo tu Dr. Nandez, tunatoa maoni kwa kile ambacho tunakiona uwanjani kwa kupata pia taarifa za hapa na pale. Kwa hiyo huenda anachokizungumza kikawa ni kitu sahihi, kitu ambacho kinatengeneza hoja na sehemu ya utetezi kwa upande wake. Lakini kuna msemo bana wa Kiingereza wanasema time will tell bana, muda utatuambia. Kwa hiyo na uzuri kwamba football is an open game, football ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo kama timu inacheza hovyo uwanjani, timu haipati matokeo mazuri, tutaona na ndio itakuwa sababu ya mwalimu kuondoka. Kwa hiyo hizi excuse ambazo anazitoa sasa hivi fine, sababu ndio muda wake, anaweza akajitetea, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, mechi zinavyozidi kukatika, kama timu haitakuwa na matokeo mazuri, basi tusitarajie kumuona Amorim pale United. Hata kama huenda kuna project amepewa aiongoze, lakini project ambayo haionyeshi mwendelezo inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo mwache ajitetee kwa sasa hivi, lakini kama timu itaendelea kupata matokeo mabaya, nafikiri uongozi lazima utachukua hatua.
Kiujumla, ukiangalia jinsi ambavyo Manchester ilikuwa inacheza msimu uliopita na msimu huu toka mechi dhidi Kenya kwenye pre-season na mechi dhidi ya Arsenal na mechi dhidi ya Fulham, unaona hata maendeleo kidogo ama unafikiri timu ni ile ile? Mimi binafsi mechi ya Fulham, nitatoa maoni yangu kabla hujatoa maoni yako. Mechi ya Arsenal niliona timu tofauti kabisa. Nilianza kuamini, nilianza kupata dreams ambazo huenda ni dreams za ajabu. Nilianza kupata hallucinations. Nikasema kwamba ikiwa Manchester anacheza hivi dhidi ya Arsenal, kwa sababu tulimpini Arsenal dakika zote 90 ile mechi, alikuwa acheze kabisa. Nikasema akifanya hivi manake mechi dhidi ya Fulham, mechi dhidi ya timu zingine hizi Burnley na nani itakuwa ni mechi rahisi kushinda, lakini imekuwa tofauti katika mechi ya Fulham. Kwa hiyo niliamini kwamba timu imeimprove kwa asilimia kubwa sana, na nikasema kwamba tukipata kiungo, tukapata na goalkeeper maybe top 4 itakuwa rahisi zaidi kupata. Lakini baada ya kuona mechi ya Fulham, mimi binafsi niliona dakika 30 za mwanzo Manchester dhidi ya Fulham alicheza Manchester nzuri sana, ilitengeneza nafasi nyingi, ilikuwa ina press vizuri, kila kitu kwa sahihi, lakini baada ya hapo tuka drop off. Baada ya kukosa penalty tuka drop off, alafu then hatukurudi tena kwenye mchezo na wakabadilika. Fulham wakawa ni bora zaidi kuliko kwa sehemu kubwa sana ya mchezo, na alifanya substitution pia ikawa ni hatari zaidi, wakatufunga goli na kuweza kusawazisha. Wewe unaonaje? Unafikiri ukilinganisha timu ya msimu uliopita iliyocheza na msimu huu, do you think kuna angalau hata asilimia kidogo ya improvement au unafikiri ni ile ile tu ya msimu uliopita?
Nafikiri improvement ipo kwa maoni yangu, ingawa si kwa kiasi kikubwa, lakini improvement ipo kiuchezaji sana sana, kwa sababu last season nilikuwa nikikumbuka United ilikuwa ni timu ya butua butua. Mpira unaanzishwa kwenye safu ya ulinzi, inapigwa tu pasi ndefu mbele, wachezaji wakagombanie, limradi tu bora liende. Lakini kwa sasa hivi nachokitazama kwa United, unaona timu inatengeneza mashambulizi kutokea eneo la chini, eneo la beki, eneo la kiungo, wachezaji wanaposesi mpira, lakini muda mwingi mpira unachezwa uwanjani, hautoki nje. Kwa hiyo naona kuna maendeleo kwenye kikosi, lakini maendeleo ili yatimie kwa 100% lazima timu ipate matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo nafikiri walichokosa kwa sasa hivi United ni kutengeneza tu ule utulivu na ufanisi katika eneo la ushambuliaji ili timu iweze kupata matokeo mazuri. Nikitazama mechi iliyopita kwa mfano dhidi ya Arsenal, kama ingekuwa ukicheza vizuri kwenye mechi ndio unapata matokeo ya ushindi, basi ile mechi United walistahili kupata alama tatu kabisa, lakini unaona pamoja na kucheza vizuri lakini mwisho wa siku ile scoreboard pale ndio inaenda kuamua nani mshindi. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza, improvement naiona kiuchezaji kwenye zile basic za mchezo wa soka, lakini ukiniuliza kwenye eneo la ufanisi wa kimbinu na kiufundi, nafikiri bado Amorim ana kazi kubwa ya kufanya ili kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa sana na chenye ufanisi zaidi katika eneo la ushambuliaji.
Sawa, asante sana. Jambo lingine la muhimu, kuna hii tabia ambayo nafikiri ndio imetokea mechi dhidi ya Arsenal na dhidi ya Fulham. Manchester akisema timu kubwa hizi, Arsenal, whether ni Man City, Liverpool, wachezaji nafikiri wanakuwa kwenye adrenaline rush. The way they perform, kila kitu wanafanya vizuri sana na wanajaribu kupata matokeo kwenye mechi hizo husika. Lakini wakija kwenye mechi za kawaida hizi ambazo tunatarajia ziwe mechi rahisi, wanapoteana. Unafikiri changamoto hapo inakuwa nini hasa? Kwa nini mcheze vizuri dhidi ya Arsenal ambayo ni timu ngumu, alafu mcheze vibaya dhidi ya Fulham? Yaani kwa nini hawezi kutransform ile performance ya mechi dhidi ya Arsenal wakaleta ile ile kwenye mechi dhidi ya Fulham? Shida inakuwa nini? Sillo, umenipata au umepotea? Swali langu umelipata? Jackson?
Ndio, naona kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mtandao na kusikia sasa.
Ah, okay, sawa. Swali langu ulipata?
Naomba urudie swali, sikukusikia vizuri.
Nilikuwa nasema kwamba kwa nini ukiona jinsi ambavyo kulikuwa na tatizo hili la msimu uliopita kwamba mechi kubwa Manchester wanacheza vizuri sana alafu mechi ndogo wanapoteana. Kwa nini timu inashindwa kutransform ile performance ya mechi dhidi ya Arsenal na kuleta ile ile dhidi ya Fulham? Changamoto hasa inakuwa nini kwenye timu?
Nafikiri hapa kuna issue ya saikolojia kwenye issue za coaching principles hizi. Kuna kitu cha saikolojia ambacho wachezaji wenyewe huwa wanacho. Hii ni issue ambayo haijakaa kimbinu wala haijakaa kiufundi, ni issue ya saikolojia. Wachezaji hata wakikaa kambini wenyewe kuna namna ambavyo huwa mechi kubwa huwa wanazichukulia katika uzito wa hali ya juu na kutengeneza concentration kubwa sana, lakini inapokuja kwenye hii michezo midogo wachezaji mara nyingi huwa wanachukulia kama michezo ya kawaida. Kwa hiyo sasa hii ni issue ambayo nafikiri kwa sababu United nao ni timu kubwa, timu ambayo ina facilities zote. Hii ni kazi sasa ya watu wa saikolojia kukaa vizuri na wachezaji kuwashauri kwamba katika kila mechi ni ya muhimu kutafuta alama tatu, sio kwa sababu mechi hii tunaona tunaenda na kucheza na timu ndogo basi hata concentration ya mchezo iwe chini. Kwa hiyo nafikiri hii issue haijakaa zaidi sana kimbinu na kiufundi, imekaa zaidi saikolojia tu ya wachezaji. Kuna baadhi ya mechi wachezaji wanachukulia kwa uzito kwa sababu wanaona labda hii ni timu kubwa, kwa sababu ukiangalia hata United namna ambavyo imecheza na Fulham na Arsenal ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nafikiri hata concentration ya wachezaji ilikuwa chini, ni issue tu ya saikolojia, wachezaji kuwekwa sawa. Ndio maana hata kama ulizungumza hapo awali, Amorim alizungumzia issue ya mentality. Kwa hiyo nafikiri pia mentality ya wachezaji pia inapaswa kuwa sawa, haijalishi ni aina gani ya mchezo ambao wataenda kuucheza.
Yeah, asante sana. Tuongelee swala la mwisho hapa ambalo naona watu wengi wanaulizia kwenye comment hapa. Tumeona baada ya hii formation ambayo anatumia baada ya kuja Cunha, Mbeumo na usajili mwingine, inaonekana kama Kobbie Mainoo amekosa nafasi kwenye timu ya kwanza ya Ruben Amorim, na kumekuwa na taarifa leo kwamba huenda pia akajaribu kutafuta nafasi ya kuondoka klabuni. Wewe unaonaje? Je, Kobbie kweli ana nafasi ama unafikiri kweli? Swali moja linauliza hapa kwamba kaka, mtu anauliza hapa anaitwa Pascal Njema, anasema kaka, nikuulize kwa kikosi unachokiona wewe, je, ni kweli kwamba Kobbie Mainoo hawezi kupata nafasi ama Ruben Amorim anazingua?
Nafikiri kwa maoni yangu ni kweli. Kwangu nafikiri Kobbie Mainoo kwa sasa hivi nafasi yake kwangu hata mimi siioni kwa maoni yangu binafsi, kwa sababu United sasa hivi ina aina ya wachezaji wengi ambao kiukweli wanastahili kucheza nafasi ambazo Kobbie Mainoo anacheza tena kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi wachezaji ni wengi. At least msimu uliopita unaweza ukasema United ilikuwa inakosa baadhi ya wachezaji kadhaa katika eneo la ushambuliaji, kwa hiyo kumtumia mtu kama Kobbie Mainoo ilikuwa inaenda kuongeza ufanisi, lakini kwa sasa hivi na nafikiri kwa sababu ni kijana mdogo ambaye umri pia unaruhusu, si vibaya kwenda kutafuta timu nyingine ili kulinda kiwango chake. Lakini kwa United kwa sasa hivi kwenye hili nitamtetea Ruben Amorim kwa sababu nikiangalia ukubwa wa kikosi cha United sasa hivi, upana wa kikosi na ukitazama pia ugumu wa ligi, sioni nafasi ya Kobbie Mainoo katika kikosi cha kwanza cha United, na si tu kikosi cha kwanza, hata kikosi ambacho kitacheza mchezo wowote ule itakuwa ni nafasi yake finyu.
Wa kesho au wa kesho?
Yeah, labda
Maana kesho kuna Carabao dhidi ya Grimsby. Sasa sijui hata Kobbie atacheza na hiyo, nafasi kucheza hiyo inaweza ikawa ni safari sasa.
Sasa asipocheza na hiyo itakuwa changamoto, lakini kwenye mechi za ligi kuu soka nchini England kiukweli Dr. Nandez tutasubiri sana kumuona Kobbie Mainoo uwanjani tena.
Kaka umeongea kwa uhakika sana mpaka watu wanaogopa. Ni kama vile Kobbie hana maisha. Sasa Ruben Amorim unajua alipoulizwa
Ndo uhalisia, ndo uhalisia.
ndio uhalisia ni kweli. Ruben Amorim alipoulizwa alisema Kobbie sasa hivi kwa kusema ukweli aliwaambia waandishi wa habari kwamba Kobbie anapambania nafasi na Bruno. Sasa hilo ni kama go ahead, yani ni kama mstari mwekundu, kwa sababu we all know kwamba ikiwa mtu anapambania nafasi na Bruno, you'll never drop Bruno kwa ajili ya Kobbie. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajaribu kutuambia kwamba jamani, msubiri, msubiri sana, kwa sababu kama nafasi yake ndio anacheza Bruno, ni lini Bruno atakuwa drop kwa ajili ya Kobbie? Maana asubiri mechi za kawaida sasa za kumpumzisha Bruno, za rotation ili acheze. Otherwise kama ulivyosema, I don't think there is a way ya Kobbie kupata nafasi.
Ni ngumu kiukweli Dr. Nandez kwa sababu Bruno Fernandes kama kuna roho ya timu iliyobaki kwa United, yani ama ile backbone, kwa maana uti wa mgongo wa Manchester United kwa sasa hivi bado ni Bruno Fernandes. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hizo tetesi zinazomhusisha kuondoka nafikiri angezifanyia haraka zaidi, si ya kimaisha, kwa sababu ni sehemu ambapo mchezo wa soka unamuingizia fedha kuendeleza maisha yake.
Changamoto ambayo naiona hapa ni kwamba inaweza ikawa ni cycle ya kujirudia. Kwa mfano leo unaweza kusema kama Kobbie Mainoo hafiti kwenye mfumo wa Ruben Amorim kutokana na aina ya watu alionao na mfumo anaotumia. Leo unamuuza Kobbie Mainoo, maybe of course tunajua kila mtu anajua uwezo wa Kobbie Mainoo kwamba ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Lakini kwa hali ya sasa hivi na formation ambayo anatumika na wachezaji waliopo sasa hivi huenda apate nafasi. Lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya. Alafu leo unamtoa kwenye timu, labda unamuuza kwa thamani ya kawaida tu, alafu anaenda kwenye timu zingine huko. Alafu baada ya miezi miwili au mitatu Ruben Amorim naye anafukuzwa, hana maisha. Alafu ulimfukuza mchezaji kwa ajili ya kocha fulani ambaye hakufiti kwenye mfumo wake. Hauoni kama hii ni cycle ile itakuwa inajirudia kwamba tunakuwa tunafanya yale yale kila siku? Tunauza wachezaji hawafiti kwenye mfumo wa kocha, anakuja kocha mwingine anafukuza, na yani inakuwa ni vurugu mechi tu. Klabu ambayo inaendeshwa vizuri, do you think inapaswa kufanya hivyo?
Sasa unajua kuna muda bwana, lazima tukubali mchezaji anapokosa nafasi ya kucheza ni wachache sana ambao wanavumilia. Kwa hiyo sometimes haya mambo si kumlaumu tu kocha mwenyewe, mchezaji ukumbuke kila mchezaji ana uongozi ambao unamshauri kuanzia mawakala, mameneja na wasimamizi wengine. Kwa hiyo nafikiri hapa tutamlaumu tu mwalimu. Kuna muda pia wachezaji wenyewe ili kulinda viwango vyao lazima waondoke. Kwa hiyo kuna muda unakuta mwalimu si kwamba anahitaji mchezaji aondoke, hapana, lakini mchezaji mwenyewe tu ile anafika wakati anajishtukia tu kwamba sasa nikiendelea kusalia hapa nafasi yangu ni finyu, sitoweza kulinda kiwango changu. Kwa hiyo kuna muda si kwamba uongozi unahitaji mchezaji aondoke ama benchi la ufundi, hapana, ni mchezaji mwenyewe anaamua kuondoka kwa ajili ya maslahi mapana ya maisha yake ya kisoka.
Ya, kweli kabisa. Asante sana, nafikiri tumepata content nyingi za msingi. Naomba nisile muda wako mwingi sana. Nimejua nimekutoa mazoezini huko, lakini angalau tumepata wasaa huu mfupi wa kuweza kupata mambo. Nafikiri watu ambao walikuwepo leo wamefanya vitu vingi sana, lakini ni muda ambao haukuwa rafiki kwa watu wengi. Kwa hiyo naona chats zilikuwa chache, lakini angalau tumepata na wengi wataikuta hapa video, itakuwa rahisi kwa kuweza kufanya reference. Naomba uahidi ambao wapo hapa kwamba itakuwa sio mara ya mwisho kufika hapa, na pia uambie mahali ambapo wanaweza kupata pia tofauti na hapa United Redverse.
Ya, nafikiri kwanza ni kushukuru pia Dr. Nandes kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Kama ambavyo umezungumza hapo awali, umesema muda sio rafiki. Nafikiri wakati mwingine tutajaribu kuangalia muda ambao ni rafiki zaidi kwa wadau wetu hapa ili waweze kufuatilia kwa urahisi zaidi. Lakini kwangu mitandaoni, kwa kuwakumbusha tena, napatikana kwa jina la Jackson Sillo. Ile Sillo ni S I L L alafu O. Katika mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina hilo. Kwa hiyo mimi niwaambie huu ndio mwanzo tu, tutaendelea kushirikiana na nashukuru sana katika nafasi hii na kujumuika hapa pamoja nanyi.
Asante sana mzee, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana. Tutakukaribisha tena wakati mwingine ukipata wasaha uje hapa utupatie content nyingine nzuri zaidi, na nafikiri nimeandika hapo link ya handle yako ni Jackson ya JACKSONSILLO. Ni sawa eh? Nafikiri hapo watu itakuwa rahisi kukupata huko kwenye mitandao mingine ya kijamii, itakuwa rahisi zaidi kukupata.
Yeah, sawa.
Karibu sana wakati mwingine hapa United Redverse, tutakuwa tuna angalau tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Naomba nikutakie jioni njema mzee wangu.
Okay.
Guys, huyu alikuwa ni Jackson Sillo ambaye tulikuwa naye hapa kwenye session ya leo. Ameweza kutupatia madini mengi sana. Nafikiri kwa wale ambao wamekuwepo hapa live, nafikiri mmefurahia yale madini ambayo ametupatia. Tutakuwa tunafanya hivi kila siku, tunapata watu mbalimbali ambao wanajua soka vizuri, wanakuja hapa kutusaidia mambo mbalimbali ya kiufundi. Kwa wale ambao mlikosa live ya leo, msisite, itakuwepo hapa, mtaweza kuipata tena hapa, video yote itakuwepo hapa kwenye YouTube yetu, lakini pia hakikisha una subscribe, una like na kushare video, lakini pia tufuate kwenye mitandao mingine ya kijamii Instagram, Facebook, X, TikTok na mitandao mingine yote, jina ni United Redverse. Kama kawaida, tutakuwa hapa tena saa 4 kamili usiku wa leo kwa ajili ya kuzungumza habari zote ambazo nitazikusanya leo kwa ajili ya klabu yako pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Nandes.